Auntie. Twende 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 twende.
Sijui ni mbona mnanisumbua na mimi naumwa na kichwa.
Hakuna cha kukusumbua, mtoto utatupea.
Kai. Mi imagine hata sijamaliza shughuli nilikuwa nafanya.
Amka. Tunataka mtoto. Unajua nyinyi Waluhya nimeanza kuwaogopa.
Sijui mimi.
Nimeanza kuwaogopa. Amka.
Aje, sasa mnatuogopa aje?
Ikiwa mnaiba ng'ombe usiku na ni za mahari, ni nini ingine hamwezi fanya? Ng'ombe za mahari hata chakula zenye zilibaki maybe mlibeba ni venye hatu kunotice.
Sijui mtoto wangu anapitia magani saa hizi. Sijui mtoto wangu ako wapi saa hizi. Silali, sikai na amani. Auntie, tafadhali, please.
Auntie, tumpee tu mtoto.
Auntie,
Mpee tu mtoto.
nimekukosea, pole.
Mmenitia nini?
Mpee mtoto akituti
Auntie, mpee tu mtoto, please.
Wacha niwaulize hapa ni penye nimekaa hapa niko na mtoto.
tafadhali.
Auntie, please.
Kazi ya kufanya bai.
Sawa. Auntie na Tabitha nimemuita. Welcome.
Sasa mimi si unanijua vizuri. Nimekuja kukuuliza, nimekuita uniexplainie kuhusu mtoto wa Mumbi. Na yuko wapi? Tutampata vipi na alichukuliwa kwa nini?
Mumbi mwenyewe amekwambia aje?
Mumbi ameniambia mtoto ni yeye alipeleka kwa anti ya mtoto. Waende wafanye harusi alafu mtampea mtoto baadaye.
Alafu
Lakini alikujia mtoto mkamfukuza na ng'ombe pia mlikujia.
nani alikujia?
Mumbi ameniambia amerudi kujua hiyo issue ni anko na Timo waliplan hiyo deal.
Mumbi amekwambia. Na wewe mwenyewe uko na ushahidi gani?
Mi sina ushahidi wowote.
Aso yuko sure.
Lakini Mumbi anasema mtoto alileta yeye mwenyewe na akamekujia mtoto mkamfukuza. Mi sina haja na ng'ombe, niko na haja na mtoto.
Hakuna kitu kingine Mumbi amekwambia.
Hapana.
Unajua vitu tumejuana kwa tuseme long time. Mumbi asikuja hapa katikati atutenganishe. Mumbi anafaa kuambia ukweli vile kulienda hadi vile kumefika.
Nini ilifanyika Mumbi?
Unajua hakuna haja afike hapo katikati aanze kusema unajua Mumbi na Timo wakikutana sisi wawili tukukua.
Sisi hatukukua na wakizaa huyo mtoto hatukukua.
Sisi tuko ino. Sisi wawili mimi na wewe tuko innocent. Sasa hao wanafaa wakae chini akuambie vizuri kwanza kama wewe anti yako. Akwambie kulienda aje, kukafika aje hadi mimi nikabaki na mtoto.
Na we Mumbi unanificha nini?
Juu mimi kitu ya kwanza, mimi Mumbi nilikuja kwako nikachukua mtoto.
Auntie, si nilikwambia, si nimekwambia. Nimemwambia mtoto aletwa kwako kwa sababu gani?
Waliniletea mtoto wenyewe Tabitha. Unanisikiza vizuri? Mimi sikuchukua mtoto. Ni wenyewe mlinibebe, mlileta mtoto mkiwa na bag. Unajua kama ningekuja kuchukua mtoto kwa hiyo nyumba yenu, ingekuwa kesi nyingine mseme auntie alichukua mtoto na akakatalia mtoto.
Ingekuwa ni kitu ingine.
Mimi sikuchukua mtoto wenu. Mliniletea mtoto wenu. Sasa elezea auntie yako kulifika aje hadi kafika place mimi nisema sichukua mtoto. Juu nasikia wewe ulimwambia ng'ombe zilipotea. Wewe mwenyewe mna ushahidi hizo ng'ombe sisi tulichukua. Msichana wenu ameshinda akitembeza vile yeye aliondoka kwa familia ya wezi, vile sijui alifanya. Sasa unaona kwanza hiyo ni jina anatuharibia.
Si jina anawaribia juu hawezi kuwa anasema ng'ombe zilipotea na Timo na anko kama ajui chenye anasema.
Sasa ndio muulize kwanza kulifikaje. Juu mimi sikuchukua mtoto wako nyumba yao.
Mumbiwe kulifika aje?
Auntie, kama
Okay, na mtoto wewe unakataa na mtoto kwa nini?
Na mimi kwanza nataka mniharakishe juu nataka kwenda kumeza dawa, nasikia naumwa na kichwa.
Wewe uumwe na kichwa lakini mtoto kwa nini unakataa na yeye?
Sitaki maneno mingi.
kwanza alisema anaweza muua.
Ehe. Si unasikia?
Alisema anaweza muua, anaweza mkatakata vibaya
Si unaona?
Alisema
sana.
Mtoto ako wapi anti?
amenipea 2 days.
Mtoto wako.
Si umpe mtoto, si utupe mtoto wetu. Mnaiba ng'ombe, mnaiba watoto, mnaiba wasichana wenyewe. Kwani nyinyi Waluhya mnakaa aje?
Kwani ni watoto wangapi tena?
Si kwani huyu si mtoto wetu?
Si ni mtoto mmoja.
Huyu pia si mlikuwa mmebeba mkisema mumeoa na mkakujia ng'ombe.
Sasa wangapi walikuwa wamemchukua? Sema ni bwana yake alikuwa amemchukua akitaka kumuoa.
Si familia mzima. Bwana yake akamchukua akamuoa na wewe pia ukachukua mtoto ukakataa na yeye.
Sikukatana, nimekuuliza tu swali mzuri.
Okay, kwa nini wakati alikuja wewe ulimfukuza huku mrudishia mtoto wake?
Nilikwambia aje? Kitu ya kwanza si yeye alinipatia mtoto.
Uliambiwa aje?
Na mimi nikamwambia vizuri, unanisikiza vizuri?
Ehe.
Nikamwambia vizuri. Ni kama saa hizi nichukue hii simu nikwambie nikalie na hii simu. Unajua ni mimi nimekupatia hii simu, ninafaa mwenyewe ndio nikujie hiyo simu. Mtu mwingine hafai kukujia hiyo simu.
Aya, Timo mwenyewe ako wapi?
Nikaambia sikiza, nisikize vizuri, acha kuwa na pressure.
Siwezi kuwa na pressure lakini huyu ni mtoto tunaongelelea.
Nikaambia vizuri huyu msichana wako, enda ambia Timo akujie mtoto wenu. Mimi hata sina haja na watoto.
Eh.
Mimi nilizaa wangu, niko naendelea kulea.
Ehe.
Karibu namaliza hata upande wa kuzaa, wacha useme mimi wangu nilizaa kama njugu na nilimaliza.
Ehe.
Nikaambia yeye amalize wakujie mtoto wao. Mimi sina haja na mtoto.
Ah, Timo ako wapi?
Uliza mwenye bibi, mwenye bwana. Mimi Timo ni bwana yangu.
Tuulize huyu bwana yake ako wapi?
Si ni mtoto wenyu?
Uliza yeye bwana yake ako wapi? Si mimi niliwaambia siku mkuje mtoto wenu na nikakwambia nimekupatia wiki ngapi?
Anti
Kwa nini usipe huyu mtoto na ni
Wiki 2.
niliendea
wake pia?
Nilimwambia nimempatia 2 weeks.
mtoto.
2 weeks of what?
Wakujie mtoto, kama sio hivyo itakuwa tu itakuwa.
Mpe mtoto.
Na nikakwambia aje?
Ah, mpe mtoto wake. Mpe mtoto wake. Si huyu ni mama ya mtoto na ule ni baba ya mtoto, si umpatie mtoto na si mimi nakujia, ni huyu anakujia mtoto wake.
Mimi nilimwambia aje? Nilimwambia nataka baba ya mtoto akujie mtoto.
Na kama haionekani from nowhere,
Sasa hata simu zake haziingii, simu zake haziingii.
Haonekani aje na baba ni wake. Azingia aje?
simu zake haziingii na huyo anko hapatikani na ng'ombe hazipatikani.
Haziingii. Na hata ikiingia ashiki.
Eh? Si umpe mtoto.
Sasa hapo kwa mtoto mimi nilimwambia vizuri aenda kuja na bwana yake.
Mpe mtoto.
Ama hata sikuje na bwana yake, atume bwana yake akuje achukue mtoto.
Na kama bwana mwenyewe amemficha juu ni nyinyi mmemficha.
Mimi nikawaambia mimi sitaki, nikamwambia mimi sitaki nikikaa nimetoka shughuli zangu anashinda akinipigia simu mara sijui unajua sisi tunaongea sijui na nani kwa sijui.
Aya, mpe mtoto wake. Kwani mtoto wake si mtoto?
Si mtoto ni mtoto ama?
Mtoto ni wake. Si mtoto, si mimi nimekujia, mtoto ni yeye mwenyewe amekujia, si umpe mtoto wake.
Mimi nilimwambia nataka bwana yake ndiye akujie mtoto.
Kwa nini asikuwe ni yeye Mumbi mwenyewe?
Mimi hivyo nilimwambia juu yeye ndiye alinipatia. Bwana yake ndiye bwana ndiye alikuja akaniongelesha akaniambia nimchukue huyo mtoto.
Lakini unajua vizuri kijana yenu hakuzaa mtoto peke yake, alizaa na Mumbi. So lakini huyo Timo hakuzaa mtoto peke yake, alizaa na Mumbi.
Mimi hapo sijui, mimi hapo.
Sipe Timo Mumbi mtoto wake.
Nipe Timo. Sasa umeona hata umekuja. Nipe Timo mtoto.
Siwezi kuja hapo. Siwezi kuja hapo.
Sasa nataka Timo akikuja nitampatia mtoto.
Na kama hatakuja,
Wakae na mtoto. Kama atakuja sasa mimi nafanya nini?
si urudishie mtoto Mumbi.
Nijigawe. Siwezi kama Timo akuji mtoto bado atabaki tu kwa mikono zangu.
Aje sasa.
Siku Timo atakuja ndampatia na mtoto.
Na kama Timo amepotea juu kwa sababu kunasemekana wamejificha wakiwa wawili.
Timo anapotea kwa nini? Kwani amekuwa Timo anapotea kwa nini? Kwani ni mwizi?
Si unasikia ni wao waliiba ng'ombe na wote usiku.
Amekuwa ghost.
Yaani ng'ombe mnazitoa huko huko mbali mnazileta tena mnabeba mnarudisha.
Sasa ngoja kama Timo aliiba ng'ombe. Sasa ngoja umeanza kukuja. Kama unasema Timo amepotea juu aliiba ng'ombe usiku. Na hiyo usiku alikuwa kwa animu na bibi yake. Kwani Timo siku sema wewe Timo amekuwa jini?
Si ziliangaliwa simu.
Timo ama amekuwa ghost?
Sasa ndo aliplan na anko yake wanyama.
Hajakuwa ghost, alikuwa anapima watu akili.
Mbona mnanizingua?
Hatukuzingui.
Anti naona huyu kuna kitu anaficha.
Tupatie mtoto.
Wewe siiti huyu. Unanijua vizuri siiti huyu.
Wewe ni huyu, wewe si anti yangu. Tushamalizana
Sasa tupe
Naitwa
nyinyi.
mtoto.
Joan.
Hakuna cha Joan.
Joan.
Hakuna cha
Joan.
Kuna kitu anajua.
Joan, tupe mtoto.
Siiti huyu.
Kuna kitu anajua.
Haiwezi kuwa mtoto wenyewe unakataa na yeye si wako. Si wako.
Kuna kitu unajua wewe.
In fact hata tunaweza sema mtoto hata si wa huyo Timo.
Unajua mimi sasa ukiniambia kuna kitu najua, mimi najua vitu mingi. Sasa ukiniambia kuna kitu,
Kuna kitu unajua.
Tupe mtoto.
at least ungeniambia kuna vitu zingine unajua, si kuna kitu.
Kuna kitu unajua na kuna kitu unajua na kuna kitu una plan kufanya.
Mtoto unamtakia nini? Ni wako.
Namtakia maisha mzuri.
Anti unajua aliniambia
Ni wako. Kwani mwambie atamuua na ni wake?
Si ni wangu, si ni damu yangu,
aliniambia mbele ya
Pia
damu yangu si ni
kamera
ni damu yetu, sisi pia ni damu yetu.
wangu.
Sisi pia ni damu yetu ujue.
Sasa mtoto akiwa kwa damu yao, mbona mnakuwa na stress?
Na si pia hii ni damu yao. Hatuna stress, mtoto tupewe. Kwanza mtoto hata ukienda kwa serikali hadi miaka 18 ndio upewe mtoto wako.
Sasa sisi tumeona kuliko tuwapea hadi miaka 18 tumewafanya at least nini kuwe short. Life.
Hakuna cha short, pea mtoto mama yake. Pea mtoto mama yake.
tutampembeleza tena.
Twende auntie. Twende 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 twende.
Sijui ni mbona mnanisumbua na mimi naumwa na kichwa.
Hakuna cha kukusumbua, mtoto utatupea.
Kai. Mimi imagine si mimi hata sijamaliza shughuli nilikuwa nafanya.
Amka. Tunataka mtoto.
Nako wapi?
Si yako kwako, mwambie mtoto mlipeleka kwake.
Unajua mnafanya nicheke wakati sitaki kucheka.
Huwezi cheka wakati kuna mazishi.
Hebu kaa chini, mimi kwanza hebu acha kunisimamia.
Siwezi kaa chini. Wewe ndio nitaongea na wewe, ni deal na wewe vizuri.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini tuongee. Kaa hapa, kaa hapa madamu.
Hakuna cha kukaa chini.
Sitaki kelele mimi.
Nipatie mtoto.
Usinipigie kelele.
Nitakupigia kelele hadi tupe mtoto.
Sasa unajua vizuri ni moja, hata ukipiga kelele si ati hiyo kelele italeta mtoto hapa.
Haitaleta mtoto lakini umekataa nikwambie pole pole.
Unajua kitu mzuri, mimi nilikuwa nafikiria umeniita tu, mimi nafikiri tunataka kutuongea kama watu wakubwa.
Utatupatia mtoto by force by fire.
Tunatumia the hard way kama hamtaki the smooth way.
Sawa, tutumie hivyo.
Twende basi.
Hebu kaa chini, kaa chini tuongee.
Amka ukatupatie mtoto.
Amka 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 amka.
Kaa chini tuongee.
Amka. Hakuna cha kuongea.
Hakuna mtoto tunaongea.
Hakuna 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 hakuna.
Hiyo ndio mmeniitia hapa.
Ehe.
Hiyo ni nyinyi mnaongea.
Ulikufanya vizuri ukakuja, amka uende mtoto. Amka amka amka. Amka.
Hiyo mbona ni stress?
Haiwezi kupea stress kwa sababu si wako.
Ah.
Mtoto ni wetu.
Ati mnaniuliza mimi Timo ako wapi? Si ulize bibi yake Timo ako wapi? Kwani
Mimi si bibi ya Timo.
Bibi yake anasema bibi ya Timo.
alifanya na mimi harusi?
Hata yeye amesema yeye si bibi ya Timo.
Okay, nataka mtoto.
Alifanya na mimi harusi?
Amka tuende mtoto.
Si ulisema mtoto hata si wenyu, nataka
Amka
Ah.
mtoto wangu.
amka amka amka. Amka tuende mtoto.
Amka ukatupatie mtoto.
Hebu mwache kunipea stress ya maisha.
Hakuna stress tunakupea, amka utupee mtoto. Kwani mtoto si uzae wako?
Nilizaa nikachoka.
Na sasa kwa nini ukatalia wa wenyewe?
Na unakatalia mtoto wangu kwa nini? Ama umeua? Ama umeuza?
Amka. Ama mnataka tena kupika? Unajua nyinyi Waluya nimeanza kuwaogopa.
Sijui mimi.
Nimeanza kuwaogopa. Amka.
Aje, sasa mnatuogopa aje?
Ikiwa mnaiba ng'ombe usiku na ni za mahari, ni nini ingine hamwezi fanya?
Ng'ombe za mahali hata chakula zenye zilibaki maybe mlibeba ni venye hatu kunotice. Eh?
Sijui hiyo mimi nini mnaongea hiyo.
Eh, amka ukajulie mbele. Amka ukajulie mbele. Amka, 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 amka.
Hebu kaeni hapa chini, mkaa hapo chini tuongee.
Eh, hakuna cha kukaa chini.
Amka ukanipatia mtoto.
Hakuna mtu anakaa chini.
Unakatalia
Amka
Sasa
mtoto wangu
tuendee
wacha
kama nani?
mtoto.
niwaulize, the more mna complain huyo mtoto atakuwa mkipiga mdomo mingi huyo mtoto atakuja.
Ah, ah, tunafaa kukuonyesha tuko na haja na huyu mtoto, tunafaa kumaliza hii story.
Sasa ngoja nikuulize, hata nikisema sasa eti nimeamka nimeenda. Ndio dada nitoe mtoto.
Ah, twende utupe.
Juu unaona mko na pressure, amka twende, amka twende, amka twende.
Eh, hakuna cha pressure ati tupe mtoto.
Hata ndio sikatai sasa.
Ulikuwa unanikalia juu niko peke yangu.
Hata nikiamka hapa.
Tuone ukanipatia mtoto wangu.
Sasa si ulikuwa unafukuza huyu juu hana nguvu.
Hata ngoja hata nikiamka hapa.
Mm.
Na mbona hamkukuja kwa mnataka mtoto?
Ah,
Kama mnajiamini.
Juu tulikuwa tunataka kutisha mtoto na amani.
tulikuwa tunataka
Tulikuwa tunataka
Mbona hata kama
kukuongelesha na amani, lakini sasa juu umekuja pia umetuonyesha umejaa kiburi.
amani.
Eh? Unajiona sukari, utajua sisi ni chumvi. Amka. Amka, amka.
Hebu kaeni chini tu solve maneno.
Hakuna cha kusolve.
Kianji na kama huyo ameuza mtoto wangu wapi?
Sasa kama ameuza pia wewe usianze kuniletea kisirani.
Anti nini?
Amka wewe ukatepeane mtoto wenyewe.
Mimi unajua nawashangaa kwani mko matanga?
Unajua mnaendelea
Mnashinda mnalia anti sijui nini, anti sijui ni nini.
hata waacha hivyo. Unajua mimi mnaendelea kunikondesha the more mnashinda mkinipigia kelele mnaendelea kunikondesha.
Nani anakukondesha? Ni huyu anakukondesha, mimi nakukondesha, mimi nakujua.
Ni wewe pia juu mtoto wa mtoto wangu umekataa na yeye.
Au
Amka.
mimi sasa unajua mimi demo unakonda mimi nanona. Juu unasema nakukondesha.
Sasa unaona ni juu ya ujinga sababu unaiba watoto wenyewe ukiweka kwako.
Hey, ati nakukondesha. Hebu mimi the more nakonda mimi nakula vizuri mimi nanona.
Amka. Unakula vizuri na mtoto wenyewe kwa nyumba.
Ai.
Amka, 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 amka.
Acha nikuulize, wewe unajuaje mtoto kama ako nyumba? Unajua kuamka sikatai, inaweza kuwa nimeamuka.
Hapana, mtoto alipeanwa wako.
Sasa ngoja nimeamuka.
Amka tuende.
Sikatai nimeamuka dadi.
Amka tuende.
Sasa huyo mtoto mnajua mnampata wapi?
Si kwako.
Juu umeniamusha twende twende.
Si kwako.
Mimi kwangu naweza kupeleka pako hata hizi kochi zote.
Mtoto ama mlizika akiwa uhai.
Unajua mtoto si wale tundamweka hapa chini ya kochi.
Hapana, tupee mtoto.
Juu kiniambia ni umeniambia amuka twende twende twende, sasa ndio nimeamuka.
Mwambie kwa wapi hiyo karatasi ulikuwa umeandikiwa.
Huyo mtoto mtampata wapi?
Ndio hapa.
Juu sasa itakuwa ni police case, mtoto anaweza ibiwa na
Mimi hata nimekuwa nimengoja hao maskari wakuje.
unawangoja.
Eh.
Haya, Mombi, utadili na watu wa kwenyu ndio hii karatasi.
Au usiombe atararua.
So umeamua mtoto utoi.
Mtoto.
Ama umeamua aje? Ndio sisi tujue the way forward.
Unajua the more umesema ati twende, ati twende mchukue mtoto. Mimi ndio naweza kupeleka hadi kwangu, nikufikishe kwangu na nikwambie ndio hii nyumba utafute mtoto.
Hatuchukui, tuenda utupee mtoto.
Na ukishatafuta huyo mtoto usiniulize swali lingine, tunataka tu kwenda kwangu.
Kwa hivyo mtoto unajua kwenye umeweka. Hapa siendi kwako, mimi nataka mtoto.
Pengine una misi kuona nyumba yangu.
Aya, kwako sasa naendea nini kwenye unapikanga ugali na sukuma peke yake?
Una misi huko?
Mimi nakulanga vizuri hata ukiona nimekonda, mimi nakulanga vizuri. Mimi sasa kwenda kwako kula ugali na sukuma.
Ni huko na misi?
Wapi?
Sasa mbona unashindwa na sasa amka twende, amka twende.
Nione nini?
Huko kwa ugali ya sukuma ni kama unataka hiyo ugali sukuma.
Ah, naamka uende mtoto ukula. Ah, sitaki ugali na sukuma.
Unataka ugali nyama?
Nataka kula vizuri. Nataka mtoto.
Unaona mwenye anakula ugali sukuma na mwenye anakula ugali nyama, unaona ako afya, nani ako na afya?
Afya yetu haiwezi toshana.
Ai.
Amka tuende mtoto. Amka ukatupe mtoto. Eh? Amka.
Mimi nawashangaa mmenitia nini?
Tumekuita kiroho safi tuongelelee venye utapea Mumbi mtoto kwa sababu Timo hapatikani. Sasa wewe pia umekuja umejaa kiburi.
Mimi unajua nawashangaa.
Unataka aje?
Alafu mnaniuliza mimi ati Timo kwa.
Ah, mtoto mwenyewe unamtakia aje? Ama unataka kumuuza?
Mimi naweza kupeleka kwangu na nikuache hapo kwa nyumba mimi so kama ni mtoto si ni kwangu na kwenu.
Sitaki kuenda kwako. Ni uamuke uendee mtoto ukuje na ulete ama uweke kwa barabara nichukue.
Oh, tena ni mimi niende nimlete.
Weka kwa barabara tuchukue hapo nje ya gate.
Na sasa unajua mtoto si gunia nitatupa.
Utupi unatuwekea kwa nje ya gate jukwaa kwa tunaingia kufanya nini sisi?
Tabitha, mbona unanizingua shule?
Lakini mbona unajua
Na kuzungua
Mimi
unamtesa pia.
nini?
unajua unaendelea kunichanganya.
Enda uweke mtoto nje tuchukue mtoto tuende na hata nguo baki nazo.
Sasa ngoja nilete mtoto huku, nichukue mtoto nipeleke huko kwa njia.
Unaweza uza mtumba. Ah, usilete huku. Usilete huku. Twende saizi. Tuingie kwako juu kwako ni kama kuna kaa special sana. Weka mtoto hapo nje tuchukue. Nguo hatutaki. Nguo tutanunua zingine.
Sasa kama mtaki nguo, mtaka nguo ziende wapi?
Nguo unaweza choma au upeleke kwenye unataka, sisi tunataka mtoto. Unaona aje? Au mimi na bwana yako mnataka kupeleka wapi mtoto wetu?
Hivi naona ungekuja na maskari.
Hmm. Hakuna askari, kwani askari alizaa mtoto na Mumbi?
Si mimi nimeona mmeniambia hapa ati mko na obi.
Tuko nayo itaenda the hard way ukiendelea hivi venye unaendelea.
Ah, hebu nyiperekerisheni sasa maufala zenu na huko.
Si ufala, ufala ni mtoto.
Mara mnaniambia mko na obi, mara mnaniambia sijui ni chukue mtoto niweke kwa barabara, mara mchukue mtoto niweke.
Okay, whichever the case, toa mtoto.
Niweke wapi?
Kwenye tu utaweka tuambie kwenye huko, hata kwenye hata ukitaka kutupa kwa polisi.
Tena kwa barabara. Na kumbe hata wewe si mzazi. Mzazi mgani mwenye ananiambia niweke mtoto kwa barabara?
Mzazi nini? Nimekwambia uweke hapo tuchukue. Juu hatutaki kuingia kwako juu umesema kwako sijui.
Ukaniambia vizuri niende nikuje tena na huyo mtoto.
Au usikuje naye, hatutaki kukuchokesha.
Eh.
Enda utoe mtoto uweke hapo nje tuchukue.
Unajua already hata umenichokesha.
Hata Kwanza sisi tulichoka last year, wacha wewe unachoka leo.
Mimi mmenichokesha juu mnashindaga mimi simu yangu ikaingi ni peace.
Unachoka mwezi wa 6 na sisi tulichoka last year.
Mimi mjaninunulia simu.
Ungekuwa umenipea mtoto wangu, tungekuwa tunapiga masimu zako.
Hata nani anatamani kushinda akipiga hiyo simu? Nani anatamani kushinda akipiga hiyo simu?
Hizi makatururu zako tungekuwa tunapiga.
Eh. Tupe
Sasa
Ungekuwa umenipea mtoto
mtoto.
nyinyi wenye mko na tachi si basi muongee na tachi zenu ziwaletee mtoto.
wangu.
Hakuna, tupe mtoto.
Hamtaki kupiga katururu zangu.
Mtoto ni mkebe.
Simupigie na tachi waletee mtoto.
Hakuna, tupe mtoto kiroho safi.
Ai.
Tupe mtoto kiroho safi.
Naona mmekuja mmevuta bangi nini?
Tumevuta hadi zenye tumechemsha.
Mmekuja na
Unaona yenye imechemshwa acha kuvuta.
hiyo yenye ni sosa.
Yote iko kwa mwili.
Ha. Mmeongea, unajua shida nyinyi mnaongea mingi.
Hatuongei mingi.
Mnajua mnanumiza kichwa na hii maneno mnaongea mingi.
Hata sisi tumeshachoka.
Okay, anti kaa kwa heshima tu zako.
Tumeisha.
Anti kaa.
Ai.
Anti.
Mm?
Anti.
Mm.
Mtoto ako wapi?
Wewe umeniitia nini?
Mimi hawa ndo walikuita. Anti, unajua kuna mambo yenye huyu anaongea yenye nimefanya nikuje niwaulize hapa maswali.
Mm. Mhm.
Na pia mimi nimekuwa tu pale na swali langu la kwanza.
Mhm.
Mbona wewe unajaribu kukatalia mtoto na mtoto sio wako?
Nakatalia mtoto kwa nini? Mimi siwezi katalia mtoto, nakatalia kwa nini mtoto?
Na ako wapi?
Mtoto si yako.
Na kuna wadi yenye unatamka akisema ati nitawapeleka kwa hiyo nyumba mtafute mtoto mkinikosa msiniambie hata mtafute kila mahali.
Mm. Tumkose hadi chini ya pilo. Hadi chini ya pilo.
Juu si mimi peke yangu nafaa kukaa na huyo mtoto.
Kumaanisha, sikiza, kumaanisha huyo mtoto hayuko.
Kwani mimi peke yangu?
Ama nyinyi mnaonaje?
Mtoto hayuko na unasikia anasema aje? Si yeye peke yake anafaa kukaa na mtoto.
Anti mtoto ako wapi? Anti mtoto ako wapi?
Mtoto ako kwa nyumba.
Na mbona unasema tukienda huko tumtafute tumkose?
Si lazima akue kwa nyumba yangu.
Usikia?
Juu mimi peke yangu ndio anti ya Timo.
Unasikia pia anatuchanganya.
Si mimi peke yangu ndio shangazi ya Timo.
Lakini wewe ndio ulipewa mtoto officially.
Sasa juu yani na mwenye alipatia mtoto official yako wapi?
Si ndio huyu na bibi yake?
Mimi natambua Timo, sitambui huyu.
Kwani mtoto
Huyu nini kuniambia nini? Ati huyu.
Aliolewa ama hakuolewa?
I don't care. Inanuma wapi? Kuna swali lingine?
Utajua siku yenye itakuuma.
Ayo,
Juu very soon itakuuma.
mimi.
Ehe. Very soon itakuuma. Juu mtoto wenyewe huwezi kaa na yeye tu hivyo.
Mumbi, uli make decision gani ya kupeana mtoto hii side? Aki hata kama wewe pia uli make decision. Yaani hukufikiria? Hukufikiria?
Kita na regret. Mimi sikujua mambo kama haya yatatokea.
Aunt, tunakusihi sasa tupee tu mtoto.
Kiroho safi.
Kiroho tu safi tu, hatuna ubaya.
Ulikuwa umesema nikupee pesa zako unipatie mtoto.
Tupee tu mtoto. Yeah.
Basi nikupee pesa ngapi nipatie mtoto wangu?
Yeah, so ulisema akulipe venye ati kufanya kaa mboch basi.
Hizo siku.
Wacha akulipe. Ni pesa ngapi? Sasa ni wiki 3, si ndio?
Nikarudi nikamwambia aje?
Sasa wiki tatu.
Nikamwambia nataka atengeneze kutuharibia sisi jina. Mimi kwanza unajua hata mnanipigia kelele.
Jina gani aliharibu?
Ati huyu ameharibu jina ya hii familia, ati waliiba ng'ombe zake zenye
Unajua mimi mnanumiza kichwa.
Lakini si waliiba.
walitolewa. Na si ni ukweli.
Hiyo ni kitu tunasema ng'ombe, anti
Kitu inaonekana.
Sasa ngoja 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 ngoja.
ng'ombe ziko wapi?
Wewe uko side gani?
Watu walifanya harusi wiki
Mimi
Wewe uko side gani?
2, bwana ako wapi?
saidi yenye mimi niko saidi, hata naweza sema niko saidi huko kwa sababu mimi siwezi sikiza.
Sasa kama uko side yako mimi mnaweza niachilia niende nifanye
Sababu
Uende
shughuli zangu
nikwambie,
wapi na bila mtoto?
dawa.
sababu I'm saying this, mimi siwezi tolerate wizi.
Sasa ngoja nikuulize juu unaniambia tuende wapi bila mtoto. Hata nikikapo mtoto atakuja kama nimekaa hapa.
Sasa sisi tunataka mtoto by fire by force.
Nimesema uende mtoto eh.
Hata uhame Kenya,
Sawa.
Wewe mtoto.
hata uende Uganda kwa Museveni, hata uende Uganda kwa Museveni, uende Tanzania kwa Mama Suluhu.
Si mchukue basi ni kama hii pilo nimeshika ni mtoto.
Mm.
Tafadhali tutakupata. Tutakupata.
Mtoto wenyewe mtu anakatalia mtoto aje.
So the thing you have to do to bring the kid now, hata pia mimi nakupea command. Na before we go beyond on that, tafadhali I need your phone here. Weke simu yako kwa meza, tuangalie ni biashara gani mnaongea mkifanya. You bring your phone. Yes.
Sina simu.
Mambo, wacha kutuambia hivyo cause mambo
Yes.
Kwani tumekupigia na
unaongea yenyewe yanakufunga. Sawa?
Hiyo ya kusema mtoto hata tukitafuta chini ya pilo hakuna. Mtoto hafai kukaa na wewe peke yako, ako na anti wengine.
Si ndio, juu nimezaliwa nikiwa mmoja.
Ah, tupe simu.
Tupee simu.
Ai, kwani
Tupe simu.
That is the thing.
hii simu inalea mtoto?
Ah, tupe simu.
Yeah, you bring your phone here.
Sasa mmeshindwa tena kuongelea mambo ya mtoto, mnaanza nipe simu.
Sikiza. Okay, mtoto lazima sikiza.
Tupe simu, tupe simu, eh.
Nipe simu.
Okay, si tunataka
Tupe
Mbona
simu.
simu.
Sasa
mnanichanganya nyinyi?
Ah, hakuna cha kukuchanganya.
tunataka simu. Tunataka simu anti.
Tena si mtoto.
Atupe simu.
Naona shida yangu na saidi upande wewe, kwani wewe ndio bibi huyu? Ama mtoto ni wako?
Anti, kama wewe ndio ulikuwa wameibia.
Huyo mtoto ni wako.
Kama mtoto ni wako tungekuwa na yeye, ungekuwa unafanya nini wewe?
Mbona mkuja kuniita hapa kwa vitu ya kuniumiza kichwa?
Ah, kama mtoto angekuwa ni wako. Kama ni wewe mtoto wako ningekuwa na yeye ungefanya?
Mimi sijakuja hapa mna mafumbo na methali. Mimi mniambie kitu mmeniitia direct to the point.
Ah, tupe. Sijui hata nini na kuumauma kwa mtoto wa wenyewe, tupe mtoto wetu.
Mimi nataka kuenda.
Anti, upeane mtoto story iishe hapa hivi.
Mm.
Nimemuuliza swali hii pilo ni mtoto.
Sisi hatutaki pilo.
Hata ungejua venye ulijua ni sisi tunakuita ungekuja tu na yeye.
Hata ungekuja na mtoto.
Nimewaambia aje nikikuja hapa?
Umetuambia aje? Si tumekuita kwa kusema tunakutaka hapo, ukasema unakuja.
Yaani Kiswahili ni ngumu. Niongee Kiluya.
Siku hizi imekuwa ngumu, ongea.
Anti sikiza, acha nikwambie ukweli hapa. Sisi hapa ndo hapa Luya. Acha kubola kama kwa ndi anano. Acha nikwambie. Toa tu mtoto history hii.
Nitoa kwa wapi? Juu mtoto ni wallet nimetengeneza kwa mfuko.
Sasa wewe si ulipewa. Usifanye jina ya Waluya manze ikuwe hivyo.
Ah, we.
Tutengenezee hata hapo kidogo.
Hebu niondolee visirani.
Mimi nakuomba tutengenezee wako kajina tutengenezee anti.
Unaniomba nini?
Wacha tuongee Kiluya sawa?
Wezi wa ng'ombe, wezi wa watoto.
Khung'onele kama khuwakano kabe kamalayi.
Hiyo ni yenu.
Senge senge kangali.
Hiyo ni yenu.
Rera so mwana wa bene khubaweleshe bache. Sakhaba ulilakho ta.
Mimi hiyo si shughuli yangu. Wewe ongea tu lugha unasikia juu mimi hata sisikii kitu unaniambia.
Leo usikii.
Ama hiyo ni wimbo gani unaimba?
Hii lugha unaongeanga tuna Timo peke.
Hata sisikii hiyo wimbo naimba.
Sawa.
Hii kesi itakuwa ngumu.
So auntie, what is your decision? Juu mimi simu lazima aweke kwa meza. Hiyo nayo naita Bob pale.
Ni simu lazima awekelee iangaliwe. Lakini mtoto pia si kwa naona mtoto anafaa kufikisha by kesho kama hatujampata.
Auntie, so what is your last word? Mumbi, muongeleshe sasa kama mama mtoto venye mlipeana mtoto.
Mpe tu mtoto.
Muongeleshe sasa last word. If not, Bob.
Yes sir.
Be ready na Marcus pale. Huyo jamaa mwingine atatoka kwa kamera, tushike huyo auntie tumunyang'anye simu. Tutapembelezana na yeye.
Okay, auntie. Auntie Atimo. Nakuheshimu sana. Na mimi sina ubaya na wewe. Tulikuletea mtoto vizuri, tukakupea mtoto wetu vizuri. Na mi nataka hii heshima yangu na wewe idumu. Nirudishie tu mtoto wangu na amani. Ama uniambie unataka nini ndio unipe mtoto. Elewa uchungu yenye niko nayo. Hakuna makosa nilikufanyia. Hakuna makosa hata moja nilikufanyia inaweza fanya ukatalie mtoto wangu. Elewa uchungu ya mwanamke. Sijui mtoto wangu anapitia magani saa hizi. Sijui mtoto wangu ako wapi saa hizi. Silali, sikai na amani. Auntie, tafadhali, please.
Auntie, simpee tu mtoto.
Mpe tu mtoto.
Nimekukosea, pole.
Mumenitia nini?
Mpe mtoto akitu
Auntie, mpee tu mtoto, please.
Wacha niwaulize hapa ni penye nimekaa hapa niko na
tafadhali.
Auntie, please.
mtoto. Hebu amka msinipigie magoti.
Mwahidi tutakuletea mtoto.
Please, auntie.
Mwahidi tutakuletea mtoto.
Hebu songa.
Please.
Hapa nawauliza swali mumeniitia?
Ah, mwahidi tu mtoto wake.
Auntie, nakuomba.
Mimi sioni kitu mumeniitia.
Auntie, si upeane tu mtoto, story hiyo.
Apeana tu mtoto wa wenyewe.
Sioni kitu mumeniitia hapa.
Auntie, please. Unataka nikupe nini? Unataka nifanye nini?
Nimeuliza tu swali mumeniitia nini huko?
Tumekuita tu tuongelelee hiyo issue ya mtoto. Mpe tu mtoto wake.
Mtoto mwenyewe ako wapi?
Si
Kwani mtoto nimeuliza tu swali, mtoto nimembeba kwa mfuko ni wallet.
hapana. Tuambie hata kama utamleta kesho.
Auntie, hatuna ubaya. Nikupe nini unipe mtoto? Mtoto wa wania anateseka
Naweza niachilie mimi niende?
Okay, mimi ndakuachia tu with only one thing.
nini?
Niweke tu simu yako pale mimi nitakushika. Hivyo tu.
Unajua mimi niko na simu? Ama ngoja nikupigia simu ushanibaia.
Auntie, kwani nakupigia kwani kupigiana na mawe? Mimi ukupigia na mawe.
Hapana, hujanibai. Na kuna simu umenibaia?
Weka simu yako pale. Sasa sikupembelezi na mimi. Weka simu yako pale.
Mimi hakuna simu umenibaia.
Mumbi amka, wacha kumlilia, amka. Amka hapo toka. Wacha kumlilia.
Timo, mtoto wangu ako wapi? Auntie, mtoto wangu ako wapi?
Sasa mtoto
Wacha kumlilia Mumbi.
amka.
Wake up.
Mimi nataka mtoto wangu.
Huyu tuna deal na yeye circumphonious. Wacha kumlilia. Nenda ukae pale. Kaa pale. Auntie. Do this.
Nyama.
Mtu kulia hivi si vizuri auntie.
Sasa nifanye aje?
Mpe tu mtoto wake.
Pengine anataka kulia.
Auntie, mtu kulia hivi si vizuri.
Kama mtu amekunywa maji sana anataka kulia nifanye aje? Si anapunguza maji amekunywa.
Mpe mtoto wake.
Auntie sikiza. Auntie, leta simu yako.
Ama mimi naye nilie? Mnataka nilie?
Wakati wako wa kulia itafika tu. Kulia nayo lazima itafika. Tutapembelezana Bob.
Yes sir.
Are you okay? Peana na kuhitaji hapa. Toa nani? Bro, hii mguu yako siko at least kidogo. Nisongeshe hii meza huko. Futa tu iende huko hivi. Songesha meza huko, songesha. Bob. Kuja usongeshe hii meza ikae hiyo side nyingine.
Yeah, na kuna kiburi anatusaidia kusongesha.
Ama uingize ndani ya pale.
Naona anatusaidia kusongesha, kuna kiburi.
Aya, Bob kuja, acha ikae hiyo. Bob kuja hapa. Tunataka auntie atoe simu.
Mnakaa wezi?
Sisi wezi, and bring your phone.
Nitoe wapi? Umeninunulia simu?
Weka simu yako kwa meza pale.
Kuna simu umeninunulia kwanza?
Ah ah, tupembelezani.
Sasa si yenye ulinunuliwa, ni yenye uko nayo ndio inafaa uweke pale.
Weka simu pale huku. Ni yenye uko nayo.
Yenye mlikuwa mmenipea. Kuna simu mmenipea niwaletee?
Weka simu pale. Save time please.
Ai.
Sasa unajua shida yako wewe ni mwanamke na unabishana na wanaume wawili.
Bring your phone.
Tutakufinya hapa saa hii.
Bring your phone here. Save time, save time, save time.
Hebu changamka.
Mumechelewa.
Bob, angalia kwa hizi mifuko. Hii simu ako tu nayo hapa.
Aya, na ukae mpole.
Bob, shika hiyo mkono ingine.
Aya.
Bob, save time. Bob, shika hiyo mkono ingine. Ako na simu kwa hiyo mkono. Ako nayo?
Boss, hapa.
Ana simu pale. Angalia kwa mfuko Mumbi pale.
Basi no.
Umepata? Eh. Wacha watu mseme nimemlazimisha kuchukua simu. Juu mwingine aliniambia eti anaenda kwa channel yangu eti mimi nafanya vibaya, nimeingia kwa mfuko nikachukua. Kesi kama hii ndio naweza acha mtu akae. Na hii ni simu kweli?
Hii ni wizi mtupu, wote wanakaa wezi.
Hii ni simu ya wizi.
Wote wanakaa tu wezi.
Hii ni simu anti.
Juu naona inakaa remote.
Eh.
Kama ni remote sotunie.
Ah, wizi.
Hebu jaribu kuwasha kwa nini yetu tuone kama itawasha. Inakaa remote exactly. Magas, chukua hiyo simu. Idunge huko nyuma. Anti, tunataka sasa utuelezee kinanga ubaka. Kinaka ubaka ama kinaga? Tafadhali. Tunapata je mtoto wa Mumbi?
Sijui.
Tunapata je mtoto wa Mumbi?
So nakwambia sijui, Kiswahili ni ngumu.